Nawashukuru sana.
Yanabainika hayo katika uzinduzi wa zoezi la upuliziaji dawa ya ukoko majumbani mkoani hapa, zoezi ambalo limeanza rasmi Juni 15 hadi 27. Mkuu wa mkoa Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga anaongoza zoezi la upuliziaji dawa.
Inatoka, inatoka. Yeah. Tunaenda kwa mfumo huu, tunashuka chini.
Takwimu za kidunia zinaonyesha kwamba wastani wa mtu mmoja anapoteza maisha kwa kila dakika inapopita kutokana na ugonjwa huu. Hii inatokana na ripoti ya dunia ya Shirika la Afya Duniani ya mwaka 2012 ambapo malaria iliua takriban watoto 482,000.
Zoezi la upuliziaji hasa kwa halmashauri ya mji wa Geita lilianza tangu mwaka 2012 na kuonyesha mafanikio, huku jamii ikitakiwa kuzingatia matumizi ya vyandarua.
Tuna kazi kubwa ya kufanya ili kupambana na ugonjwa huu kwa kutumia mbinu zilizopo za kupambana na ugonjwa ikiwemo matumizi sahihi ya vyandarua, unyunyiziaji wa dawa ya ukoko majumbani, upimaji na matibabu sahihi ya ugonjwa wa malaria, usafi wa mazingira kwa ajili ya kuharibu mazalia ya mbu.
Kutokana na ukubwa wa tatizo hili hususan kwa mikoa ya kanda ya Ziwa, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia mpango wa taifa kudhibiti malaria kwa ufadhili wa mgodi wa dhahabu wa Geita, na zoezi hili limekuwa likiendeshwa na ABT Associates.
In Geita Town Council to cooperate with the spray teams over this 12-day period when they'll be spraying our homes to protect us from malaria.
Hii ikiwa ni sehemu ya sera za kampuni kusaidia jamii pale inapokuwepo.
Kwa awamu hii lengo ni kupuliza zaidi ya nyumba 20,000 zilizolengwa katika halmashauri ya mji.
Watoe msisitizo mkubwa wa uhamasishaji na kuelimisha wananchi wa ngazi ya chini zaidi.
Ningewaomba wananchi wenzangu walipokee ili kwa raha kabisa na furaha, sio kwamba ndio dawa inayosababisha kunguni, sio kweli.
Mojawapo ya malengo ya mpango mkakati wa udhibiti wa malaria nchini ni kuwa ifikapo mwaka 2020 angalau asilimia 85 ya Tanzania wawe wanatumia vyandarua vyenye viuatilifu vya kudumu ili kujikinga na malaria.